GizaNdaniYaMsitu sehemu ya 12 na ya mwisho kabisa ya season 2 na ya mwisho kabisa ya simulizi GizaNdaniYaMsitu. Asante kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja tangu mwanzo kabisa sehemu ya kwanza ya season 1 ya simulizi hii mpaka tumefikia mwisho kabisa mwa simulizi hii. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi ni Bwana Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa katika studio za SimuliziMix, Kinondoni Studio, jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012 kwa kuweza kujua simulizi nyingine nyingi zinazoandaliwa kutokea hapa katika studio za SimuliziMix. Lakini pia usahau kutembelea YouTube channel yetu ya SimuliziMix kwa simulizi nyingi kweli kweli. Na usiache kusubscribe, kulike na kushare simulizi zetu kupitia YouTube channel yetu ya SimuliziMix. Katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Radhia alikuwa anaenda kutembezea kichapo wale jamaa walipokuwa wameenda kuvamia kule ambapo kulikuwa na mission iliyoagizwa na mkuu wa kikosi cha Captain Musa. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 12 na ya mwisho kabisa, GizaNdaniYaMsitu. Jamaa akawa kama hajielewi, akatekenya kwanza kwa ngumi moja ya shavuni. Kabla hajakaa sawa akajikuta kilambwa kiwiko cha kifua na kuachia silaha yake. Ile silaha yake haijafika chini, Radhia akajibetoa kwa mguu wake wa kulia akarudi tena hewani. Mwanamke alikuwa kasi kama umeme unaambiwa. Akaidaka ile silaha kisha akiwa bado amemweka nyuma yule adui yake, huku akiwa anaendelea kufyatua risasi zilizokuwa zikiwatoa uhai maadui zao waliokuwa wanakuja kama wenda wazimu. Akaona kama haitoshi akamwachia adui yake na akawa kama anamzungusha na kumshika mkono wake kwa haraka na kuchuma bomu la kurusha lililokuwa liko mfukoni mwa yule adui. Kisha akalitoa pin na kumwekea kwenye mfuko wa kombati yake. Radhia akaruka hewani huku akiwa anajigeuza kichwa chini miguu juu na risasi zikiwa zinafyatuka na kwenda kumtoa uhai yule jamaa aliyemwekea bomu. Akaona haitoshi, mtoto wake akiwa bado yuko hewani akafyatua teke la kinyumenyume lilompata yule jamaa aliyerushwa hadi kwenye kikundi cha wenzake. Kilichofuata ni mlipuko uliowasambaratisha wale maadui. Radhia akatua chini na kupumua kwanza kwa pumzi ndefu. Akaitupa ile silaha aliyompola yule adui yake kwa maana ilikuwa imeshaishiwa na risasi. Kwanza akanyoa sura yake na kuwatazama wale wenzake waliokuwa bado wanaendelea na mapambano ya kuwashambulia wale maadui zao waliowavamia kwenye yale maficho yao. Give me my weapon. Radhia aliongea kwa sauti ya juu akimaanisha kwamba nipe silaha yangu, huku akiwa hewani akipita mbele ya Captain Musa. Captain Musa alirusha ile bunduki ya Radhia kisha na yeye mwenyewe Radhia akanyosha mkono wake akiwa bado yuko hewani akaidaka. Ile anaidaka tu akajikuta akitua kwenye tawi la mti na kutulia kwanza. Akausoma mchezo na kuona jinsi gani wale maadui zao walivyokuwa wanakuja kama siafu waliokuwa wanakwenda kuchukua chakula misituni. Captain, alisikika Sauda akimsemesha Captain Musa kwa kutumia vile vifaa vyao vya masikioni mwao. Yes. Captain Musa aliitikia akiwa anamaliza kufyatua risasi na kujificha nyuma ya mti ili apate kumsikiliza Sauda, huku mkono wake ukiwa sikioni akikandamiza kile kifaa kusudi sauti ya Sauda iweze kupita na kusikika vyema kutokana na zile kelele za majibizano ya risasi. Niko eneo zuri kuwasafishia njia, lakini baada ya hawa kuna kikosi kizito ambacho kipo katikati ya msitu kitusubiria tuwasogelee. Kwa hiyo tunataka kufanya nini? Kapteni Musa alimuuliza Sauda. Nikimwangusha jamaa aliyekuwa anatupa mabomu ya masafa mafupi na kumuua mdunguaji wao, basi mtatakiwa mpite haraka sana na hamtakiwi kwenda usawa ambao wanatokea wao. Cha kufanya wawili ndio mnatakiwa muelekee upande huo na wengine wazunguke kila upande na kuachana kwa mita 50, alafu mimi nitaweza kujua nini cha kufanya mkishatembea mita 100. Sauda aliendelea kutoa maelekezo baada ya kupiga hesabu zake kutumia macho yake yaliyokuwa makali na yenye uwezo wa kuona mbali mithili ya mwewe ama tai awapo angani. Ngoja sasa nicheze na watu wawili, alafu baadaye nikakae pale. Sauda alijisemea kwa kiseti bunduki yake na kuvuta pumzi kisha akaibana na kuvuta trigger na risasi ikatoka kwa kasi na kwenda kutua kichwani mwa yule jamaa aliyekuwa ameshika silaha ya kurushia mabomu. Captain Musa akiwa tayari ameshawapanga watu wake kwa kile alichoambiwa na Sauda, huku Sauda akawa na seti na bunduki yake kwa kumwelekezea jamaa aliyekuwa anawapa wakati mgumu akina Musa kwa kuwalenga na silaha yake ya masafa marefu. Ile anampata tu kwenye target yule jamaa na yeye akawa ameshampata Sauda. Sasa ikawa ni kutegeana, atakayekuwa kasi ndo atakayemwahi mwenzake. Kabla Sauda hajafanya chochote akafanya kama akae sawa ili afyatue, na pale pale risasi ikaja kwa kasi na kisha ikamtandika kwenye mkono Sauda. Haraka haraka Sauda akasogea pembeni huku akivuta ile silaha yake kwa sababu alijua tayari ameshajulikana alipo.
Sauda akajikagua mfukoni na kujikuta na kioo mfukoni. Ile anakitoa tu kioo na risasi ikaja kwa kasi, lakini kwa bahati nzuri Sauda akawa ameshatoa mkono na ile risasi ikaenda kutua kwenye mti. Sauda akawa ameshagundua kitu. Akajikuta akishuka kidogo na kuanza ukiandaa kile kwa kukifunga funga kwenye tawi la mti na ukielekeza alipo yule jamaa. Ngoja nicheze na akili zako, Sauda aliongea kiwai na kurudi kwenye tawi alilokuwa amekaa mwanzo. Kile kioo kilipoanza kupigwa na miale ya jua na jua lenyewe ambalo lilikuwa ndio linamalizikia kuzama, jamaa kule akakiona na kuanza kukiweka kwenye target ili kusudi akilenge, bila kujua ya kwamba Sauda alikuwa amemchezea mchezo na tayari alikuwa ameshamuweka kwenye target. Kaeni tayari, Sauda aliongea kwa anataka kufyatua risasi huku ule mkono uliopigwa na risasi ukiwa unavuja damu. Jamaa akawa anafyatua risasi ukipiga kile kioo akijua ya kwamba ni silaha ya Sauda, kumbe sio. Jamaa akawa anafyatua risasi ukipiga kile kioo akijua ni silaha ya Sauda, kumbe sio. Upande mwingine Sauda na yeye akiwa anafyatua risasi iliyokwenda kutua sikioni mwa yule jamaa na kumtoa uhai. Kazi kwenu, Sauda aliongea kwa anashuka kwenye mti ule huku akiwahi eneo aliloelekeza wenzake ya kwamba atakuwa pale pale. Kapteni Musa alitoa amri na kuwafanya watu wake waanze kushambulia huku akienda kama alivyoelekezwa. Watu walitawanyika kushoto na kulia, huku Radhia akiwa anaongozana na Kapteni Musa wakiwa wanapita usawa ule ule wa katikati. Ngoja nicheze nao sasa, Sauda aliongea akiwa anadandia mti mwingine huku silaha yake ikiwa mkononi. Tayari nishafika eneo husika, Sauda aliongea akiwa na seti silaha yake na kuwalenga wanajeshi waliokuwa wamesimama ikionekana kama wanasubiri kitu. Okay, tunakusubiri wewe tu, Kapteni Musa aliongea akiwa anamzuia Radhia na kumtaka alale chini. Watu wote walikuwa wameshapata taarifa na kujikuta wamelala chini. Sauda alitulia kwa muda na alipotaka kufyatua risasi akajikuta na sita baada ya kuona kuna magari ya jeshi yalikuwa yanakuja eneo hilo walilokuwa wamekaa wanajeshi. Subirieni kwanza, Sauda alitoa tahadhari ili apate kujua ni wakina nani waliokuwa wanakuja eneo lile. Tulieni kwanza, Kapteni Musa alisikia akiwatuliza wenzake kwa kutumia kile kifaa cha mawasiliano. Sauda aliendelea kuchunguza kwa umakini, lakini akajikuta anapigwa na mshangao baada ya kumwona mke wa Kapteni Musa sambamba na Mzee Abdul wakikabidhiwa kwa Deo. Wanafanya nini hawa mbwa? Sauda aliuliza akiwa anaendelea kushangaa. Kuna nini kinachoendelea? Kapteni Musa aliuliza baada ya kumsikia Sauda akijisemea mwenyewe. Wait Captain. Alikuja kupigwa na butwa zaidi baada ya kumwona mkuu wao wa kikosi ambaye ndiye aliyewapa misheni ya kuja kwenye lile eneo. Sauda alijikuta akianza kutetemeka kwa hasira huku akiwa anamuweka kwenye target mkuu wao, lakini alipotaka kufyatua risasi akasita. Shit, rudini nyuma, hali ishakuwa mbaya, Sauda aliongea akiwa anashuka kwenye ule mti na kuwafuata wenzake walipokuwa wanarudi nyuma kwa amri yake. Kuna nini? Mbona tumerudi nyuma? Kapteni Musa aliuliza akiwa amechukia usoni. Tulia kwanza kapteni, Sauda alimtuliza Kapteni Musa akiwa anakaa chini huku akitupia chini silaha yake na kuonekana amechoka kupita kiasi. Tambua tunataka kumaliza hii mission hata kabla ya asubuhi, Kapteni Musa aliongea akiwa anasimama mbele ya Sauda. Hii mission sio, tumeuzwa, Sauda aliongea akiwa ananyanyuka na kusimama mbele ya Kapteni Musa. Tumeuzwa? Kapteni Musa, Radhia na Joshua akajikuta akiulizwa kwa pamoja wakiwa na mshangao usoni. Ndiyo, tumeuzwa na inavyoonekana imepangwa siku ya kufia huku. Bado jamaa anaeleza hila zake, Sauda alizungumza akiwa na sura ya jazba. Bado sijakuelewa, Kapteni Musa aliongea akiwa na mshangao Sauda usoni. Mkuu ametusaliti na inavyoonyesha watu waliokuwa huku ni watu wake, maana nimemwona kwa macho yangu akiwaleta mkeo na baba yako, Sauda aliongea kwa msisitizo huku macho yake akiwa ameyatoa na kusimama kwa ukakamavu mbele ya Kapteni Musa. Nini? Radhia aliuliza kwa mshangao kwa siamini. Watu wote kwanza wakawa wanatazamana usoni huku Kapteni Musa akiwa na mshangao usoni mwake. Hakuna kurudi nyuma. Kapteni Musa alijikuta akitoa maamuzi huku akikoki bunduki yake kwa hasira. Uko sawa? Sauda alimuuliza Kapteni Musa. Ya, niko sawa, Kapteni Musa alijibu kwa hasira. Tusikurupuke, inatakiwa tujipange na tutumie akili nyingi kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda kuwavamia, Franklin aliongea akiwa anatazama wenzake. Anachokisema Franklin ni sawa, Radhia aliongea akiwa anamsogelea Kapteni Musa. Kama tulivyopanga ndivyo itakavyokuwa, Kapteni Musa aliongea na silaha yake akikamata kisawasawa. Inabidi watu wote wafuate kilichosemwa na Kapteni Musa. Radhia alianza kumfuata nyuma Kapteni Musa na Sauda alianza kukimbia ili kusudi atafute eneo zuri kwa ajili ya kazi yake ya udunguaji, kwa maana alikuwa yuko vizuri kupita maelezo. Kijana Ibrahimu yeye akiwa na begi lake la mabomu ya kurusha na kupandikizwa Alikuwa akiwafuata nyuma watu wote waliokuwa mbele yake. Walimwacha nyuma kidogo kwa maana yeye alikuwa na kazi yake maalum na si nyingine ila ya kupandikiza mabomu. Ibrahim, jiandae. Kapteni Musa alimpa taarifa Ibrahimu ajiandae kwa maana walikuwa wameshaanza kuisogelea ile ngome ya wale maadui zao. Ibrahimu hakutaka kupoteza muda, akaanza kunyata huku akiwa anaelekea kwenye ile ngome. Ibrahim akajikuta anakutana na uzio ama wigo wa senyenje na kujikuta akitulia na kuwaza atapitaje. Vipi, mbona umekaa sana hapo? Kapteni Musa alimuuliza Ibrahim. Kuna uzio hapa, nashindwa kuingia ndani. Okay, ngoja, tunakuja. Kapteni Musa alizungumza akiwa anavua begi lake kisha akatoa mkasi mkubwa wa kukatia nyaya ngumu na kuanza kukimbia kwa umakini kwenda alipokuwa amechuma Ibrahim. Ile Kapteni Musa anafika tu, kumbe nyuma yake mwanadada Radhia na yeye akawa anamfuata nyuma. Peke yake hataweza kukamilisha malengo. Alisikika Radhia akiongea hadi kumshtua Kapteni Musa. Unapaswa kufuata amri yangu. Kapteni Musa alimfokea Radhia kwa sauti ya chini baada ya kuona ameshindwa kutulia na wakati alimuelekeza simfuate. Tufanye kwanza kazi. Ibrahimu ilibidi awakumbushe kilichompeleka mara pale. Haraka haraka Kapteni Musa alianza kukata nyaya mpaka ilipopatikana tundu ambalo mtu anaweza kupita. Ibrahimu aliingia kwanza kisha Radhia na yeye akaingia hata bila kuambiwa aingie. Kapteni Musa aliishia kumtazama Radhia kisha akatikisa kichwa na kuingia akiwafuata kwa nyuma. Wakaanza kukata mitaa kwenye ile kambi ya wale wanajeshi, lakini wakiwa wako makini sana. Wait. Kwa sauti ya chini Kapteni Musa aliwaeleza wenzake waliokuwa wako nyuma yake. Ile anataka kuwavamia maadui waliokuwa mbele yao. Mara ghafla Radhia aliingilia kati na kuwachinja kwa visu vyake, kisha akasimama mbele ya Kapteni Musa na akiwa anavipangusa visu damu. Ibrahim alibaki kuwashangaa na kutikisa kichwa chake huku akiendelea kupandikiza mabomu kwenye baadhi ya yale majengo ya ile kambi. Mara kuna walinzi wawili wakawa wanazungukia kwenye ile eneo ambalo waliopita kina Kapteni Musa na kukutana na uzio umekatwa. Tumeshavamiwa. Jamaa mmoja alimueleza mwenzake huku akiwa kama anashangaa lile eneo lililokuwa limekatwa. Ile wanataka kwenda kutoa taarifa wakajikuta wanatandikwa risasi za vichwa na kufa pale pale. Washajua kama mko ndani na mnatakiwa mfanye haraka kabla hajasanuka wote. Sauda aliwapa taarifa kina Musa baada ya kuwatandika risasi wale jamaa waliokuwa wanashangaa eneo lile lililokuwa limekatwa. Okay, sawa. Kapteni Musa aliitikia huku akiwa anamuhimiza Ibrahimu afanye haraka. Ibrahimu aliendelea kufanya kazi yake ya kupandikiza mabomu na walijikuta wakipandikiza mabomu kila kona ya ile kambi bila kujulikana. Na hata hivyo waliweza kuwaua walinzi wengi kimya kimya, na mpaka wanatoka hakuna aliyeweza kugundua kama kuna watu waliingia ndani ya ile kambi. Kinachofuata? Joshua aliuliza baada ya kukusanyika eneo moja. Kazi niliyotaka tuifanye tushaifanya. Sasa tunasubiri tu asubuhi ili kusudi tumalize mchezo mapema. Kapteni Musa aliongea akiwa anakaa chini. Mkuu, hawa watu watakuwa wameenda kwenye kambi yao. Alisikika Kore akizungumza na Mzee Adhimu baada ya kuvamia eneo ambalo walisadikiwa kuwa Mzee Abduli na mkwewe walikuwa wamefichwa. Hakuna cha kupoteza, itabidi muende huko huko. Ilisikika sauti ya Mzee Adhimu kwenye simu ya Kole akizungumza kwa msisitizo kweli kweli. Sawa mkuu. Kole alijibu kwa kusitisha mazungumzo na kubaki akimtazama Ugwadu usoni. Asubuhi kulipopambazuka, wale wanajeshi walikuwa wameshaanza kuhangaika kutafuta wauaji waliofanya mauaji ya wenzao usiku. Kwa maana walikuta tu maiti za wenzao zikiwa zimezagaa kila kona kwenye ile kambi yao. Sambaeni kila kona ya kambi na kila kona ya msitu mpaka tuwapate waliofanya mambo. Leo alisikia kifoka huku akiwa amesimama katikati ya uwanja ambao ndipo walipowafungia Mzee Abduli na mke wa Kapteni Musa. Kaeni tayari. Kapteni Musa aliwatahadharisha watu wake huku akiwa amekaa juu ya mti akiusoma mchezo mzima. Sawa mkuu. Wote walitikia huku wakiandaa silaha zao. Sauda, na kutegemea. Sawa mkuu. Sauda alijibu huku akiwa anatazama ni wapi pa kupiga ili dude liamshwe. Huku watu wakawa na haha ndani ya kambi kutafuta wauaji, na huko nje ya kambi wengine wakawa wanapanga kuvamia. Basi ikawa ni fulu utamu na isijulikane nani atakayeibuka mbabe kati ya hizi timu mbili. Ibrahim akaona sasa wakati umefika, akawa anacheza na remote yake. Kila alipokuwa anabonyeza ile remote, basi huko kambini mambo yakawa yanajipa.
Watu wakaanza kuchanganyikiwa na kila mmoja akawa anakimbia kuokoa roho yake kwa maana hali ishakuwa mbaya. Jamaa wengi waliuawa na ile milipuko kutokana na kwamba walikuwa hawana habari kama wangeweza kutegewa yale mabomu. Sauda na yeye hakuwa nyuma, kwa maana aliendelea kuwaangusha mmoja mmoja, na kutokana na ile milipuko basi akawa anawadungua vizuri bila shaka. Deo na mkuu wa kikosi wakabaki kuchanganyikiwa na sijua afanye nini, kwa maana tayari watu wao walikuwa wanaangamia. Hakuna pa kukimbilia wala pa kutokea, kwa maana kila kona kulikuwa kuna waka moto. Baada ya mabomu kulipuka yote, wanaume wakaanza sasa kushambulia kwa risasi, na ilikuwa ni kazi rahisi sana kwao. Moshi hewani uliochanganyikana na vumbi ulizidi kuwachanganya wale wanajeshi na kujikuta wakiuana kama wenda wazimu. Kuwa makini, hakikisheni hatoki mtu hapa, Kapteni Musa aliwapa taarifa watu wake huku akiendelea kuwasha moto na kuwapa wakati mgumu wa adui zao. Wafungueni hao watu, mkuu wa kikosi alimueleza Deo huku akiwa anaandaa bunduki yake tayari kwa kuingia vitani. Hata kabla hajaenda mbali akajikuta kilambwa risasi ya bega na kwenda chini. Tulia kwanza hapo, Sauda aliongea kwa kishuka kwenye mti na kuanza kuchomoa bastola ndogo huku ile kubwa akiweka mgongoni na kuwashusha watu mmoja mmoja. Hakuna aliyetamani kukutana na ule moto uliowashwa na timu ya Kapteni Musa. Ibrahimu yeye hakuwa na kazi kubwa zaidi ya kuwapa sadaka za mabomu ya kurusha yaliyokuwa yanawadabisha wale maadui zao. Kambi ilichafuka. Unaambiwa walijikuta wakibaki watu wachache, lakini pia bado ikawa mtafutano kila kona kwa jinsi vumbi lilivyokuwa limetimka. Wananchi wote waliokuwa wanaishi eneo lile iliwabidi wakimbie makazi kwa maana walihofia maisha yao kutokana na ile milipuko ya mabomu. Deo, ilisikika sauti ya Kapteni Musa ikimuita Deo aliyekuwa amemkamata Mzee Abduli huku akisogelea gari ili kusudi watoroke. Kapteni Musa, hatimaye leo tumekutana tena aisee. Deo aliongea akiwa anamtandika Mzee Abduli ngumi ya tumbo hadi akaenda chini. Kile kitendo kilimkera sana Kapteni Musa na kujikuta akikimbia ili kusudi amvamie Deo, na Kapteni Musa akiwa yuko mbio na Deo naye akanyanyua mkono wake uliokuwa umeshika bastola ili kusudi amtandike risasi Kapteni Musa. Lakini ghafla kilikuja kisu kwa kasi na kumchoma Deo mkononi, na Deo bila kutarajia akaachia ile silaha yake na kuanguka chini. Kabla hajafanya chochote akajikuta kilambwa mateke mawili yaliyotoa kwa kasi kifuani na kumpeleka chini kama kifurushi. Alikuwa si mwingine bali ni mwanadada Radhia aliyekuwa yuko haraka kama umeme. Radhia akatua mbele ya Deo aliyekuwa anajiokota chini huku akichomoa kile kisu kilichokuwa kimemchoma mkononi. Mwanaume akataka kupanga mkono na Radhia, lakini pale pale Deo akajikuta akipigwa na kitu kizito kichwani na akaenda chini kama mlevi na kukata moto. Mzee Abduli alitupa chini gongo aliloliokota na kumpiga Deo, kisha akasimama mbele ya Kapteni Musa na kubaki wakishangana na mtoto wake bila kuamini kama kweli wamekutana tena baada ya miaka mingi. Wakiwa wanataka kukumbatiana pale pale Mzee Abduli akajikuta akitandikwa risasi ya mgongo na kuanza kupepesuka, lakini Kapteni Musa akamwahi baba yake na kumdaka. Musa, Mzee Abduli aliita huku akiwa anakwenda chini kwenye mikono ya mwanae. Baba, usiniache. Nilikusubiria kwa miaka mingi sana. Kwa nini uniache leo baba? Kapteni Musa aliongea kwa uchungu huku chozi likimtoka. Alionekana mkuu wa kikosi akijishangaa na kutazama silaha yake, kisha akaanza kucheka na kumnyoshia silaha Kapteni Musa aliyekuwa amemshikilia baba yake. Radhia akataka kumfuata mkuu wa kikosi, lakini akatandikwa risasi ya mguu kisha akarambwa na ya bega pale pale. Radhia akaenda chini huku damu zikimtoka. Baada ya kumdondosha Radhia chini, akamsogelea Kapteni Musa aliyekuwa bado amemshikilia baba yake. Musa, kwa makini. Na pale pale Mzee Abduli akakata roho na kumfanya Kapteni Musa achanganyikiwe na asijue baba yake alitaka kusema nini. Kapteni Musa akataka kunyanyuka ili amfuate mkuu wa kikosi, lakini akarudishwa chini na risasi ya mguu. Nataka leo ni kuwe taratibu ili ujue uchungu wa kutokwa na roho, mkuu wa kikosi alizungumza akiwa anamsogelea Kapteni Musa. Musa, ni yako nilikuwa nishaijua. Najua fika ulitaka kujua ukweli juu ya upotevu wa baba yako, na ndio maana ukataka kujiunga na jeshi. Sikutaka hiyo siri ijulikane na mtu yoyote, na nimefurahi sana leo hii baba yako amekufa bila kukuambia chochote. Mkuu wa kikosi aliendelea kujitapa mbele ya Kapteni Musa huku akiwa anamnyoshia silaha yake kichwani. Sasa muda wako wa kuishi umeisha.
Mkuu wa kikosi alipomaliza kuongea maneno hayo akataka kufyatua risasi, lakini kwa bahati mbaya zikawa zimeisha. Sasa hapo ndipo unapokumbuka yale maneno ya wahenga ya kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Sasa mkuu wa kikosi alijikuta akitukana mamba na mto bado hajavuka. Kilichomkuta sasa nadhani kila mtu atataka kukijua. Kifurushi chako cha maneno nadhani ndo kinakata sasa. Sasa naomba uniambie na unijibu maswali yangu mawili. Huku akiwa anamsogelea mkuu kwanza. Nahitaji kujua kwa nini unataka kuniua mimi na kwa nini umeamua kumuua baba yangu. Kapteni Musa alimalizia kauli yake akiwa anasimama mbele ya mkuu wake wa kikosi. Kifo cha baba yako kimetokana na watu wako. Mkuu wa kikosi aliongea akiwa anamtazama Kapteni Musa usoni. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Sawa mbwa. Kapteni Musa aliongea kwa kunguruma huku akiwa anamkaba shingoni mkuu wa kikosi. Alianza kumwadabisha kwa kumtandika ngumi nzito nzito huku akiwa amejawa na hasira za kumpoteza baba yake. Huna cheo tena mbele yangu. Kapteni Musa aliendelea kuongea huku akizidi kushusha makonde ya adabu kwa yule mkuu wa kikosi. Kapteni Musa akiwa anaendelea kumtandika mkuu wake wa kikosi, huko nako wenzake walikuwa wanaendelea kuwamalizia wale maadui zao. Mara gari za jeshi zikiongozana na msafara wa gari za Mzee Adhimu na zenyewe zikawasili kwenye eneo la tukio. Zilisimama na baadhi ya wakuu wa jeshi wakashuka, huku Mzee Adhimu na yeye akishuka na kwenda mahali ambapo Kapteni Musa alikuwa anamwadabisha mkuu wake wa kikosi. Ilibidi nguvu za ziada kutumika kumwamua Kapteni Musa aache kufanya alichokuwa anakifanya, lakini baada ya muda walifanikiwa na mkuu wa kikosi alitiwa nguvuni. Kazi nzuri sana Kapteni Musa, Mzee Adhimu aliongea akiwa anamshika begani Musa. Ila pole kwa kumpoteza baba yako, lakini usijali sana, ni kawaida kwa wanadamu. Mzee Adhimu aliendelea kumfariji Kapteni Musa. Kole. Mzee Adhimu alimuita Kole huku nyuma yake familia ya Kole ikimfuata na kuenda kukumbatiana na mtu wao. Ilikuwa ni furaha sana kwa upande wa Kole kwa maana ilikuwa ni muda mrefu sana hawakuonana. Kila kitu kilikusanywa na waliokuwa majeruhi walibebwa, huku mkuu wa kikosi na yeye akikamatwa na kuondolewa kwenye eneo la tukio, kwa maana kikosi chake chote kilikuwa kimeshasambaratishwa. Good job, Kapteni Musa aliwaeleza vijana wake waliokuwa wakifanya kazi kama timu moja. Wote walipiga saruti wakiwa wamesimama kikakamavu mbele ya Kapteni Musa. Kapteni Musa alienda kumkumbatia mkewe, lakini huku akiwa anatokwa na machozi kwa uchungu wa kumpoteza baba yake. Usijali hani, kila kitu kimepangwa na Mwenyezi Mungu, Mrs. Musa alizungumza akiwa amemkumbatia mumewe. Baada ya masaa kadhaa kupita na wanajeshi wakisaidiana na mapolisi kufanya ukaguzi wa ile kambi, waliweza kugundua kwamba kuna sehemu kama andaki na kulikuwa kuna watu wamefichwa. Wale watu walikuwa wametolewa kwenye ile andaki na kwa bahati nzuri ni wanafamilia wa Ugwadu. Pale pale Ugwadu akajikuta akifurahi na kuikimbilia familia yake, kwa maana hakuamini kabisa kama familia yake angekuja kukutana nayo tena. Kambi nzima ilibaki kifuka moshi na wananchi mmoja mmoja wakaanza kurudi kwenye makazi yao baada ya hali kuanza kuonekana imeanza kuwa shwari. Na baadhi ya wanajeshi walibaki kwa ajili ya kulinda eneo lile, kama kutakuwa kuna watu waliobakia basi wapate kuwakamata kiurahisi. Mwisho. Tukutane katika simulizi ijayo inayoitwa Osaka, mji uliopotea. Mtunzi akiwa ni Alex wa Milazo. Msimuliaji nikiwa ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Ni moto wa kuotea mbali. Lakini simulizi hii Giza Ndani ya Msitu, mtunzi ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane tena katika simulizi zijazo, ni katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, kucomment, kushare, lakini pia kusubscribe. Mimi nawe tena katika simulizi ijayo. Asante.